Ibada ina nguzo ngapi? Tatu. Alkhawfu warrajau walmahabbatu. Hiyo ni faida. Ikikosekana moja, ibada una. Mfano, ibada ya sala ni faradhi. Ili ibada yako hii ikubaliwe na Allah, lazima iwe na hizi nguzo. Hofu inapatikana wapi? Unahofia ukiacha kusali unakuwa kafiri. Kwa unafanya ibada kwa kuhofia hilo. Nguzo ya pili, rajau, unatarajia nikifanya ibada hii napata pepo, natakiwa ipatikane hii wakati unafanya hiyo ibada. Nguzo ya tatu, almahabba, yani uwe unaswali kwa kuipenda ile ibada, ama unaswali huku unachukia, ndio hivyo tu, yani kama sio kumwogopa mwalimu, ningelala. Ulipwi. Mnaelewa? Yani hata huku kusoma ili upate thawabu zipatikane hizi nguzo. Kama hizo nguzo hamna, unakaa tu kwa sababu mwalimu ndo amepanga hii taratibu, sio ibada hii na zingine zote. Utakuta siku ya Kiyama matendo yako yamekuwa habaan manthura. Watu watashangaa, tulikuwa tunashirikiana naye huyu darasani vipindi vyote, tunasali, anafunga, anafanyaje? Kumbe alikuwa anafanya ibada hii haina nguzo. Allah tuepushe na hayo.